Yani with no shame. Unaambia mwenzako aweke ndimu, aweke soda. Sasa jameni.
Yeah, ndio wapate raha pale. Unajua sasa huwa tunapata maarifa ingine, yani mtu hawezi tafuta, yani upate ufahamu ama uweze kuelewa.
Na gani tena?
Wakati unatia zile masoda, zile venega, zile ndimu, unaosha ile sehemu yako na ndimu, kuna vitu huwa unatatiza pale. Na ndio unapata ya kwamba huyu mtu anaanza matatizo kutoka hapo wakati anatumia maybe ndimu, chochote unatumia kuosha ile sehemu zako za siri. Kwa sababu pale tunajua vizuri kuna vile Mungu aliumba ile sehemu yako ya siri na inaweza kujiosha na pia inaweza kukufanya unakuwa wet. Lakini tunapata kwamba zile hormones Mungu ametuumbia pale unazihatarisha. Na unazitaharisha na njia gani? Unapata ya kwamba wakati unatia ndimu kuna zile bacteria ziko pale katika sehemu yako ya siri, na wakati unatia ile ndimu unazifanya zinakosa kufanya kazi, na ile tatizo huo unafanya ikose kufanya kazi, tunapata kwamba ile sehemu yako itakuwa imekauka. Ile homoni yako haitakuwa inaweza kufanya kazi kwa njia inayofaa, na pale ndio unaanza yale matatizo ya kukaukiwa. Na ndio unapata maybe kama mtu akienda kutenda tendo la ndoa, unapata hana ule unyevunyevu uko pale, kwa sababu wakati unatenda tendo la ndoa lazima kila kitu iweze kuteleza, na ndio Mungu alituumbia pale. Unakuwa na ile discharge ama unakuwa na certain fluid yenye itakusaidia wakati unatenda tendo la ndoa ya kuteleza, yani ile sehemu ya mwanaume inaweza kuteleza vizuri ili iweze kushikana na mwanamke pale. Lakini sasa wakati unatia zile madimu nini, unahatarisha zile hormones na ule unyevunyevu unakosa pale. Na definitely utakuwa unahisi uchungu pale wakati unatenda tendo la ndoa. Jambo lingine tunapata huwa inachangia zaidi ama kosi zile zinafanya unakaukiwa. Kama wanawake wakifikisha pale menopause, mtu amefikisha miaka ya kuzaa pale, amekomaa. Sasa pale wanakuwa na tatizo kwa sababu ile sehemu yao ya siri inakuwa inakauka. Kwa sababu definitely wakati inakauka pale tunapata hormones zake zimechange. The estrogen zimeshuka, progesterone zimeshuka, ule mtu anaanza matatizo pale ya kukaukiwa ama anapata kitu inaitwa vaginitis. Na akishikwa na ile vaginitis hataweza kufurahia tendo la ndoa kama mtu mwenye ako kizazi, yani mtu mchanga. Na ndio tunapata ya kwamba wale watu wamefikisha menopause huwa hawapati raha katika tendo la ndoa kwa sababu ile kukaukiwa, anahisi uchungu, na hiyo ni kitu haitampatia raha pale wakati anatenda tendo la ndoa. Jambo lingine tunapata ni kwamba wale wanawake wana breastfeed, amejifungua na breastfeed pale, so huwa wanapatwa na matatizo kwa sababu the hormones bado kama estrogen inakuwa inashuka. Na wakati inashuka inafanya akue amekaukiwa ama katika sehemu zake za siri zimekauka. So hata kuwa anaenjoy sana kutenda tendo la ndoa, na ndio maana tunapata aidha mtu akijifungua haswa huwa anakaa kwa muda mrefu zaidi kabla aanze kufurahia tendo la ndoa. So hiyo ni kitu bado huwa inachangia wale wanawake waweze kukaukiwa, sehemu zao za kike zikose ule unyevunyevu. Then kitu ingine bado unapata wengine wakati wanatenda tendo la ndoa hakuna ile, unajua kuna ile natural lubrication inakuwa pale katika sehemu za siri za mwanamke. Lakini sasa kwa sababu maybe hajaweza kutayarishwa vizuri, yani yale maandalizi ndio akuje kutenda tendo la ndoa, ni ile mtu anakuja tu mwanaume kwa sababu sehemu zake za siri zimepiga serut, anaona the next thing anatumbukiza pale. So tunapata ya kwamba ule mwanamke anakuwa amekaukiwa, hajaweza kutayarishwa, hakuna lubrication yenye iko pale katika sehemu zake za siri, na atakuwa anahisi uchungu wakati anatenda ile tendo la ndoa. Then kuna treatment bado watu huwa wanaingilia, na kama nafikira last week tulizungumzia tukasema maybe watu wengine wanaenda kupanga uzazi bila kujua matatizo yenye yanaweza kuwa yanatokezea pale.
Kweli.
So the moment mtu anaenda kufanya ile kupanga uzazi pale, yale madawa unatumia pale ama zile sindano ama implants zozote zile unatumia, huwa inaleta matatizo. Na ndio maana maybe huyu mtu mwenye ameanza kutumia zile dawa za kupanga uzazi anaanza kuhisi uchungu katika sehemu zake za siri wakati anatenda tendo la ndoa. Unafikiria ya kwamba maybe ni mwanaume hataki, lakini the moment anaenda kutenda ile tendo la ndoa kwa sababu ya ile uchungu, most of the time atakuwa anaambia mwenzake mimi sijihisi, sitaki, kwa sababu anaumia Kwa sababu ya ile kukaukiwa katika sehemu zake za siri. Then bado tunapata wale watu maybe anafanyiwa chemotherapy, ako na kansa, vitu kama zile huwa zinachangia sana ile sehemu yake ya siri kuwa inakauka. Kwa sababu ya ile yani zile madawa yanatumiwa pale katika ile kufanyiwa ile chemotherapy. Na bado tunapata wengine sana sana wale wako underlying conditions kama vile diabetes. Tunapata sana sana wanawake wale wako na diabetes wanakuwa na matatizo nyingi zaidi katika sehemu zao za siri. Kitu ya kwanza vile tunasema kukaukiwa. Hiyo ni kitu yenye mtu ako na diabetes inakosa yeye wakati anatenda tendo la ndoa kutakuwa na maumivu kama yeye ni mwanamke. Kitu ya pili tunapata kwamba the infections nyingi yeast hawezi, yani hakuepani na zile cyst. Anytime cyst inamshika, anytime cyst inamshika, UTI inamshika pale, na hiyo ni jambo lenye huwa linatatiza sehemu zake za siri, ama some glands zina, yani immunity yake inakuwa attacked kwa sababu maybe kama huyu mtu ako na ile blood sugar itafanya ile sehemu yake ikose kutoa fluid yenye inahitajika. Hizo ni zile tatizo zenye zinafanya wale wanawake wengi wakuwe hafurahii tendo la ndoa. Yes. Na jambo lingine tunapata bado wakati maybe tuseme umeadvisiwa utumie kitu fulani, ama maybe watu wengine wanatumia zile tampon anaingiza pale ndani wakati wa hedhi, tunapata kwamba bado hiyo ni kitu yenye inatatiza. Kwa sababu the moment maybe huyu mtu hajaweza kuzingatia usafi na anaenda kuinsert ile tampon pale ndani, unapata sasa anaingiza, ni kama anaingiza zile infection pale. Na akishaziingiza ndio maana unapata most of the time hata hana hedhi, lakini akienda kutenda tendo la ndoa anaumia, yani kuna maumivu fulani inatokana pale. So ni vizuri mtu aweze kuzingatia usafi kama uko na hedhi na wakati unatumia zile vidhibiti za kutumia kwa wakati wa hedhi. Jambo lingine bado ningependa kusisitiza sana, kwa sababu hiyo imekuwa ni kama ni janga. Na hii bado itaenda kwa wakati wa pia wanaume, kwa sababu pia wao ndio wanatuletea bado mashida zingine kama kukaukiwa zile. So the moment tuseme mtu wameenda kutenda tendo la ndoa, definitely hiyo ni right yako, na kuna vile unahitaji kutayarisha mwenzako, si ile ati unarukia mara moja, kwa sababu hiyo ndio wanaume wengi wanazoea, yani unapata mtayarishi. So anytime, kwa sababu sehemu yake asili inahitaji, naye anarukia bibi yake, naye bibi yake hajakuwa tayari, na tunajua kwamba lazima kukuwe na ile foreplay ndio uweze kuwa ile hali sasa, ndio muweze kuwa pamoja na bwanako pale, ama wakati mnatenda tendo la ndoa. Lakini pale tunapata washambulizi ama wanaume wengi ni ile kurukia pap, ashamaliza kazi yake, yeah,
Yake, yani hako worried about the other person. For him it's about yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Na tunajua sisi kama wanawake tunachukua muda kabla ufike.
It's a process actually.
Yeah, it's a process. Unaweza chukua muda kama 7 to 15 minutes kama bado haujakuwa tayari kabisa. Na sasa tupate ule mwanaume naye, kwa sababu yeye ako tayari, ashaenda ashamaliza kazi yake, anaacha amekugwaruza pale. Hizo ni vitu huwa zinachangia sana. Na kando na hiyo bado tunapata kuna yale magonjwa, haswa magonjwa kama vile PID. Sisi wanawake ni watu huwa, yani kabla ukuje kusema tatizo lako, at least litakuwa limekuumiza. Na ndio maana tunapata sehemu zetu za siri ziko, yani ziko wazi, si kama ya mwanaume ati vile mwanaume unajua sasa yake kupatwa na infection inakuwa very rare, lakini ya mwanamke iko wazi, imejifungua pale. Kila kakitu ka infection kokote kanamshika. Then huyo mtu maybe ameshikwa na ile PID, anytime akienda ku have sex anakuwa na yale maumivu. Unapata mtu kila time analalamika, si ati ako na hedhi ama anything, anaumwa na
Chungu tu mgongo mara wapi?
anaumwa na tumbo mara wakati unatenda kesho yake nahisi uchungu, ama sometimes nakuwa na bleeding wakati tumemalizana. Haya magonjwa ndio huwa yanachangia.